Mwishoni wale wa taasisi ambazo wamekuja kitaasisi za Baraza la Maaskofu mtakuwa mwishoni. Sasa hivi wataanza marafiki wa Baba Askofu Mfumbusa. Marafiki tunaweka na wale marafiki zake wanakondoa wote wa Arusha na Dar es Salaam, na marafiki zake wa pekee walioshiriki kumtibu na kuchangia kabisa gharama za matibabu kutoka Karatu, wajasiriamali wenzake. Tunawaomba nyinyi ndio muwe wa kwanza. Baba Reji, hata kama hujachukua bahasha, wewe njoo na mkono tu mshike baba hapo. Weka huku baba. Halo. Tunaomba mje kwa pamoja na wale Wahale, naona Wahale wa wapi? Karibuni. Marafiki wa Baba Mfumbusa mnakuja kama na mnapomshika mkono baba hapo, basi ndio salamu yenyewe imesomwa. Naomba mje, njoni. Hata kama kuna mbuzi yuko nyuma, wewe mwache, atapitia pembeni tu, nyinyi njoni wenyewe. Karibuni. Naomba kwaya tuendelee na wimbo fulani. Fungue. Okay. Wanaweka, wanaenda kumsalimia. Weka hapo.
Imezingatiwa. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya Baba Bernard Mfumbusa na kwa kazi zake zote alizozitenda. Alikuwa kijana mwema, alikuwa kijana mnyofu. Alipokuwa hajui alisema sijui. Nakumbuka alipokuwa anataka kwenda seminari alisema nimeandika barua kwa Kiingereza, niandikie. Basi tukaiandika na Mungu mwema akaibariki. Sasa ni mzee wetu, na bahati mbaya ametutangulia mapema. Nilikuwa najiuliza kwa nini Mungu anafanya vitu vya namna hii, sina jibu. Ningefurahi kuona mimi ndio nimekufa na yeye. Ninasikitika sana. Mungu mwema amlaze mahali pema na aendelee kutuombea sisi ndugu zake ambao tumebaki hapa duniani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Asante sana mwalimu wetu wa shule ya msingi huyo. Baada ya hilo